Kwingineko ni kwamba makachero wa kitengo cha upelelezi cha DCI wanawazuia washukiwa wawili kuhusiana na mauaji ya mwanamume mmoja wa umri wa miaka 28 aliyeuawa katika mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi. Washukiwa hao Robert Bodo na Chris Obure walitiwa mbaroni leo asubuhi huku polisi wakinasa bastola aina ya Ceska pamoja na risasi 13. Chama cha wamiliki wa bunduki nchini kimekashifu vikali mauaji hayo na kutoa wito kwa uchunguzi kufanywa kwa kina.
Wakithibitishwa kukamatwa kwao, maafisa wa idara ya upelelezi kuhusu uhalifu katika eneo la Kilimani walimtia mbaroni Robert Bodo kuhusiana na kisa cha kumpiga risasi na kumuua mwanamume mmoja wa umri wa miaka 28 katika makazi ya Galana Suites kwenye mtaa wa Kilimani jijini Nairobi. Wakati wa kukamatwa kwake, maafisa hao walipata bastola aina ya Ceska na risasi 13. Polisi wamesema uchunguzi utafanyika kwenye silaha hiyo, huku maafisa wa upelelezi wakichunguza pia kiini cha mauaji hayo. Tukio hilo limetokea huku muungano wa miliki wa bunduki nchini wakitaka uchunguzi uharakishwe.
We condemn it with the strongest words ever because it is not right that one or two persons in this society of ours would actually be the ones responsible to damage or to spoil and to get involved in matters where they're using their firearms for personal scores, to solve domestic issues, or to solve any other business dispute that would be. The personal firearms that are issued by the Firearm Licensing Board are for us to be able to use it for the specified activities.
Muungano huo kupitia naibu mwenyekiti Sami Onyango pia umetoa wito kwa Wizara ya Usalama wa Taifa, Inspekta Jenerali wa Polisi, Idara ya Upelelezi kuhusu Uhalifu na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaotumia vibaya bunduki bila kuwawekea vikwazo wale wanaozimiliki kwa njia halali na kuzitumia kwa mujibu wa sheria.
All licensed firearm holders, it is important that you come out, be trained, understand the rules, understand the laws, understand the reasons why this firearm has been issued to you. And it would not be right if we keep on having these incidences happening each and every day. We have 18,000 licensed firearm holders. Out of all these 18,000 firearm license holders, you find one or two who have decided that they do not want to do training for their firearms, they don't want to understand why they should be holding these particular firearms, and they still carry them and misuse them.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.